Kwa jina naitwa Aloyce Solomon, nafahamika kama JR Investment. Niko kwenye biashara ya uwakala kwa zaidi ya miaka 10 sasa. Mimi nilianza uwakala mwaka 2009, biashara ya uwakala, nikianza na mitandao ya simu Tigo Pesa, Airtel Money na M-Pesa, kabla benki hazijaanza uwakala na zenyewe. Benki zilivyoanza nikajoin pia kwenye uwakala wa CRDB Benki. Kipindi tunaanza uwakala, kwa sababu kilikuwa ni kitu kipya, changamoto zilikuwa nyingi sana, upande wa wateja, upande wa network, na wateja walikuwa ni wagumu sana kuweza kuamini kama naweza nikaweka pesa kwa wakala na ikaingia kwenye akaunti yangu immediate. Kuna wateja walikuwa wanaweka pesa kwa wakala alafu anaenda benki kuangalia kama salio limeingia, au anapiga simu benki kuulizia, nimeweka hela, hebu naomba niangalizie kama imeingia, anaambia imeingia. Kwa hiyo baada ya muda kwenda, wateja wakawa wameamini kwamba kweli kufanya biashara kwa wakala ni sawa sawa na kwenda benki. Kwa hiyo wakawa wamepungua, wanafanya miamala kwa mawakala. Kwa sasa hivi sehemu kubwa ya soko inategemea huduma kutoka hapa kwetu. Wateja wote wanaozunguka maeneo Manzese, Magomeni, Loyola, Mabibo, wapi, wote wanategemea huduma hapa kwetu, na tunawahudumia vizuri, wanapata huduma bila changamoto yoyote. Kwa hiyo CRDB imekuwa kama vile kioo, inafanya kitu wengine wanaiga na wenyewe wanafanya. Wakala mimi umenisaidia kwa sehemu kubwa sana, kwa sababu ndio kitu ambacho kinaniendeshea maisha, kwa sababu kama nimefanya almost 10 years wakala wa CRDB mpaka leo nafikisha miaka 10, na maana kuna kitu napata. Ningekuwa sina faida, ningekuwa nimeacha siku nyingi sana. Huwezi kufanya biashara ya wakala bila kuwa na huduma za kibenki, na huwezi kuwa na huduma za kibenki bila kuwa na huduma ya CRDB Benki, kwa sababu atakuja mteja anataka atoe kwenye benki A aweke CRDB, anataka atoe CRDB aweke kwenye mtandao wa simu. So kama huna mashine ya CRDB wakala, ina maana kuna sehemu kubwa ya biashara unaikosa pale. Kwa hiyo kama unawaza kuwa wakala wa mitandao ya simu na mabenki, lazima uwe na mashine ya CRDB ili biashara yako iweze kwenda. Mimi naishukuru sana CRDB na najivunia sana kuwa wakala wa CRDB.
CRDB Bank, tunakusikiliza.